لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ya Allah.
Amma baadu, kama kawaida yetu leo Ijumaa tunaendelea katika kukumbushana katika dini yetu hii ya Kiislamu. Na kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kujalia kuidiriki swala hii, sala bora, salatu ahsan sala fi usbu', sala ya Jumaa, lailatul Jumaa, kwa tumeidiriki leo, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uwezo huo wa kuidiriki sala hii ila yaumudini inshallah. Amma baad, ikiwa tunaendelea na darasa yetu, kwa tutakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia jinsi gani Muislamu hivi sasa katika maisha ilivyokuwa yanakwenda haya ya sasa hivi, kwamba anahitaji baraka katika mambo yake. Muislamu anahitaji baraka katika mambo yake. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana kiasi ambacho mtu anakuwa na milioni ya pesa, basi wallahi utashangaa wewe, mwezi hujamalizika pesa imeisha, wala hajui katumia kitu gani, kwa sababu baraka imeondoka katika mambo mengi. Na tukataja hapa kwamba jinsi gani ya kuweza kuipata baraka katika maisha yetu kila siku, kwamba wasomi wamependekeza mambo saba ambayo kwamba hayo ukishikamana nayo basi maisha yako yatakuwa na baraka. Na tukaelezea nini maana yake baraka. Baraka ni kuwa na kitu kidogo lakini kikawa kina thamani kubwa. Kitu kidogo kikaweza kukutosha, kikakutosheleza na kikaleta faida kubwa, tofauti na mwingine ambaye ana kitu kikubwa lakini kinampata hakimtoshelezi, pamoja na kwamba ana wingi wa kile kitu basi hakimtoshelezi. Kwa hivyo baraka ni kitu kidogo, una kitu kidogo lakini unakuta umetulia, unapata utulivu na kinakutosheleza. Wasomi wamependekeza njia saba za kuipata baraka. Tukataja hapa wiki iliyopita njia nne, kwa mtakumbuka, tukazitaja njia nne ambazo za Muislamu kujitahidi kuambatana nazo ili kwamba aipate baraka. Leo inshallah tutazimalizia njia tatu zilizobakia, kwa sababu zote ni saba walizopendekeza. Labda tukumbushane tu zile zilizopita tulizosema. Ikiwa mtakumbuka, tulisema hapa njia ya mwanzo kabisa ya kudumisha baraka yako ni attaqwa, uchamungu. Tukasema uchamungu kwamba Muislamu anatakiwa jitahidi katika uchamungu, na neno uchamungu ni neno general kubwa sana. Kila siku makhatibu na maulama wanazungumzia kuhusu uchamungu. Mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni katika hutuba za Ijumaa zote zikianza tu, wattaqillah, mcheni Mwenyezi Mungu. Nini kumcha Mwenyezi Mungu? Tunaijua ni mambo ambayo inachukua kila kitu katika dini. Kwa hivyo jambo la kumcha Mwenyezi Mungu ndio jambo la mwanzo kabisa. Utakapokuwa wewe mtu wa kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa makatazo yake na kufata na kujitahidi unapoweza katika maamrisho yake, basi utakuwa na maisha yako na kuna baraka, nyumba yako inaingia baraka, pesa unaipata inaingia baraka, maisha yako ya kila siku inaingia baraka kwa ule ucha Mungu wako. Kwa hivyo la mwanzo hivi nakumbuka tumetaja ucha Mungu tukaelezea kwa urefu hapo. La pili tukasema ni uaminifu. Uaminifu, Muislamu kuwa mwaminifu katika mambo yake kila siku, miamalati tunaoifanya kila siku hii, mtu awe mwaminifu. Usitaki kumdanganya mtu kwa kitu kidogo ukajiona kwamba wewe tayari umepata kwa kuwa umemdanganya yule mwenzako, kumbe ile pesa unaipata inakuwa haina baraka kwa sababu haijaingia katika njia ya halali. Tujitahidini sana katika tunaoishi kila siku na mambo yetu ya kila siku, miamalati, biashara, maisha ya kila siku, mtu awe na ukweli katika dini zake. Tulitaja wiki iliyopita na kuelezea ukweli na tukatoa mifano mingi hapo. La tatu tukasema nini? Nani anakumbuka? La tatu tulisema kitu gani? Tulisema Al-Qur'an. Al-Qur'an huwa al-baraka. Tukaitaja kwamba Qur'an yenyewe imetajwa kwa ni baraka.
Qur'ani yenyewe imejitaja kwamba huwa al-Qur'an, huwa al-Qur'an huwa al-baraka. Kwa hivyo mtu Muislamu anatakiwa ajiambatanishe na Qur'ani, maisha yake iwe katika Qur'ani. Anaamka na Qur'ani, analala nayo. Usikubali binadamu kutoka asubuhi kwako kabla hujasoma Qur'ani. Usikubali, japo upate aya mbili tatu, lakini umesoma Qur'ani. Na katika usomaji Qur'ani tukahimiza kwamba tujue tunaisoma Qur'ani kwa kuifahamu, utadabbar. Unaisoma Qur'ani na kuifahamu, ndipo unapokuwa na hamu ya kuisoma na ndio inakufaidisha. Sababu ndani ya Qur'ani mambo chungu zima yamo mule ndani. Amri mulifanya, unakataza wacha, fanya hiki wacha hiki. Ikiwa hatujaijua tafsiri yake, tutakuwa vipi tunaweza kuyajua haya maamrisho? Hii kukaa tunasikiliza mawaidha hapa na pale haitoshi. Qur'ani na mambo mengi sana. Mtu awe anajiwekea kila wiki, kila siku anapata kitu kidogo ndani ya Qur'ani na anakifahamu. Na tukasema huwezi kutadabbar katika Qur'ani kama hujui maana yake, unasoma kama wimbo. Kwa hiyo tukataja jambo la tatu kwamba ni Qur'ani. Na jambo la nne, kwa mtakumbuka, tumesema ni tawakkal. Jambo la kutawakkal ala Allah, kumtegemea mambo yako Mwenyezi Mungu. Usitegemee watu, mtegemee Mwenyezi Mungu zaidi. Na katika kutegemea Mwenyezi Mungu tukataja mfano namna gani Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallam ametoa kutawakal, ni kwamba ile unaanza kazi yako mapema kabisa asubuhi. Akatoa mfano wa ndege, jinsi gani ndege unatawakal. Ndege anatoka asubuhi mapema kabisa. Hakai akakaa mpaka saa 4, saa 5, saa 6 ndo kaanza kazi yake. Na anapotoka asubuhi ndege anakuwa hajui riziki iko wapi, lakini anakwenda, Mwenyezi Mungu anamuonyesha njia anazokwenda, na kila anapokwenda anaipata riziki. Na anaporudi magharibi ndege anakuwa ameshashiba kabisa. Kwa hivyo hakadha binadamu anaweza kuyapata hayo ikiwa binadamu atakurupuka asubuhi. Na sio kwamba mtu ndio unaleta uradi tu wewe na dhikri, unafikiri kwamba labda pesa itashuka pale kwa kutoka na zile nyuradi zako na kwamba unamcha Mungu katika nyuradi hizo, lakini tumeambiwa lazima uwe unafanya kazi, na hiyo kazi yako ujifundishe, utafute ujuzi wa kazi, ujitahidi katika kusoma kazi, ujitahidi katika kuitafuta ile riziki yenyewe, isiwe umekaa tu, lazima uiendee riziki. Na katika uendeaji wa riziki imependekezwa kwamba mambo yaanze asubuhi mapema alfajiri. Kwa hivyo ile kuitafuta riziki kuanzia mapema asubuhi inaingia baraka maisha yako, na utakuta kwamba riziki inakuja vizuri kabisa. Hayo ndio manne tuliyotaja wiki iliyopita. Sasa leo tunamalizia matatu mengine ambayo kwamba nayo pia yametajwa katika kuhimiza watu kuweza kuipata baraka. La tano.